Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza leo unafungua channel yetu, tunakuomba uweze kusubscribe, kucomment, kushare na kuweza kupata taarifa zinazotuma katika akaunti yetu. Je, umewahi kujiuliza unapaswa kufanya biashara gani hapo mtaani kwako? Kama ni miongoni mwa watu ambao wanaopata changamoto hiyo ya kujiuliza kwamba wanafanya biashara gani katika mtaa wako, basi fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kupata kujua unafanya nini katika mtaa wako. Katika hii dunia, Mungu alimuumba kila mtu akiwa na kitu chake cha kuja kufanya hapa duniani. Hivyo we kama wewe, kama uliumbwa kuwa dokta, basi utakuwa dokta. Kama uliumbwa kuwa mfanyabiashara, utakuwa mfanyabiashara. Kama uliumbwa kufanya chochote kile ambacho Mungu alichokuumbia kile kilicho chema kukifanya, hicho utakuja kukifanya. Je, ni mara ngapi umekuwa ukishindwa kufanya na umekuwa ukifanya vitu vingine na kuhisi kufeli kila wakati? Nataka nikwambie, unachokifanya huenda sio kusudi la Mungu kwa wewe kufanya hilo jambo. Ndio maana mara nyingi umekuwa ukifanya na kuwa unakata tamaa na kuishia njiani. Sasa nataka nikupe njia moja ya kuweza kujijua wewe ni nani. Hii utafanya concentration kujihusu wewe mwenyewe, kujifanyia mwenyewe tafakuri ya kwamba wewe ni nani, Mungu amekuleta duniani kufanya nini. Hii huwezi kuipata tu kwa kuamka asubuhi na kuona hayo. Njia ya kwanza, tafuta utulivu wa moyo, akili na mwili. Anza kujiuliza swali hili tena ukiwa ndani chumbani au sehemu ambapo pana utulivu mkubwa. Jiulize, mimi ni nani? Baada ya kujiuliza we ni nani, jiulize una kipaji gani? Maana sasa hivi kipaji pia ni miongoni mwa ajira. Ndiyo, ni miongoni mwa ajira. Sasa ukishajiuliza kwamba una kipaji gani, anza kukikuza hicho kipaji. Ukijikuta kwamba hata kipaji ulichokuwa nacho hakiwezi kukuingizia fedha, jiulize swali la pili, ikitokea Mungu leo nikadondoka duniani hapa nikiwa hivi hivi nilivyo, ninaweza kufanya nini? Na ukija kugundua pia kwamba huna ambacho unachoweza kukifanya, jiulize tena, wazazi wangu walinifundisha nini? Baada tena kujua kwamba wazazi wako walikufundisha nini, kama kupata nafasi ya kuona walichokufundisha, basi jiulize, niliona wazazi wangu wanafanya nini? Kwa sababu pia Mungu ana makusudi ya kufanya uzaliwe kwenye hiyo familia. Alafu anza kufanya kile ambacho ulichoona wazazi wako wakikifanya, nawe pia anza kufanya. Ninaamini itakuwa ni starting point yako, nikimaanisha kwamba itakuwa ni sehemu yako ya kuanzia. Alafu utazianza kuzisukuma zile ndoto zako kubwa za kufikia malengo. Na ukipata neema kidogo ya kwenda darasani, fanya hivi, fanya jambo dogo kwa ukubwa. Kama uliona wazazi wako wanafanya yale ambayo walikuwa wanafanya kwa udogo, ikakuwezesha wewe kusoma, kufikia malengo yako, hata kwa kufikia level ya hiyo elimu ulionayo au level ya kazi unaoifanya au shughuli unaoifanya leo, basi wewe ile pale sasa fanya kwa ubora. Ninaamini itakusaidia na itakuwa imekusaidia pia kujua wewe ni nani. Nashukuru sana, endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata taarifa zingine. Asante sana. Mungu akubariki sana. Ufanyike baraka.